Kama mtu ana ujasiri wa kutoboa pua yake mwenyewe, imagine ni pua ya kwake mwenyewe aliyopewa na Mwenyezi Mungu, ni nzuri, haina ugonjwa wowote, anaamua kuitoboa tu, yani aweke chuma hapa puani, anavumilia yale maumivu ya kutobolewa pua. Hebu jaribu kufinya hivi pua uone uchungu wake. Sasa mtu anaitoboa, anaitoboa, anaweka chuma. Sasa mtu kama huyo atashindwaje kutoboa moyo wako? Mtu kama huyo ana ujasiri wa kutoboa pua ya kwake mwenyewe, mwili wa kwake, hana ugonjwa useme labda anafanyiwa upasuaji, anaamua tu kujitoboa. Yaani uwe urembo kuwavutia wanaume kama wewe, atashindwaje kutoboa moyo wako ili aendelee kuwavutia wanaume wengine, wewe akuache na maumivu? Guys, ogopeni wanawake wenye vipini puani, ni hatari kuliko ukimwi. Ni heri uumwe ukimwi, lakini sio uwe una date na mwanamke mwenye kipini puani, ni hatari. Hey, kwa sababu yale maumivu ambayo aliyapata wakati wa kutoboa pua yake ataanza kuyalipia kupitia wewe. Yaani kama aligharamikia kuitoboa pua kwa shilingi 50,000, hapo akikutana na wewe kwenye kumuhonga anaanza kudai kuanzia laki. Yaani 50 kufidia yale maumivu, 50 faida. Mwanamke malaya au mwanamke muhuni huwa anadai pesa ya kuhongwa kulingana na gharama ambazo amejitengeneza mwenyewe. Amenunua wigi la shilingi 50,000, anakucha za shilingi 25,000, ameongeza shepu ya 100,000, halafu akutane na wewe, alale na wewe kwa shilingi 15,000. Hiyo haiwezekani. Kama amenunua wigi la shilingi 50,000, kope sijui za shilingi 20,000, kucha za 25,000, sijui shepu ya 100,000, hapo akija kwako wewe anadai kuanzia shilingi 500,000 milioni. Malaya huwa wanajiuza kulingana na gharama walizojitengeneza. Na ndio maana kila siku ninawaambiaga mimi, ukiona mwanamke anahangaika na mwili kuliko maisha, anahangaika na mwili kuliko kazi yake, yani anapenda sana kujipamba, anapenda sana kujiremba, huyo mwanamke hauko peke yako. Ukiona mwanamke, mimi siwezi kutoka bila kuweka wigi, mimi siwezi kutoka bila kuweka kucha, baba, hauko peke yako. Mwanamke yoyote ambaye anahangaika na mwili kuliko maisha, huyo ni muhuni, huyo ni malaya. Na wanawake, sikizeni niwaambie, kuna dalili kama tatu. Hizo nywele ambazo mnawekaga huku kichwani kwa asilimia kubwa hazitoki hapa duniani. Hata zikitoka duniani kuna manuizo zinanenewa. Hata kama ukiwa kwenye ndoa unatoka, kwa sababu unakuwa na urembo ambao haukuwa nao toka mwanzo. Hivi wewe imagine dada yangu ulikuwa mbaya mbaya, umekaa vibaya vibaya, sasa umejiweka nywele ama umejiweka wigi, umejiweka kucha, umekuwa na urembo feki, urembo ambao haukuwa nao toka mwanzo. Kwa nini usio na dharau? Kwa nini usianze kumdharau huyo mwanaume ambaye uko nayo? Kwa hiyo shetani ambacho anakifanya kwa wanawake, analeta hizo nywele, analeta sijui hizo kucha na wigi. Ukishazivaa kuna roho fulani ambayo na wewe mwanamke unaivaa, unakuwa na kiburi kwenye ndoa, kwa sababu ukijiangalia kwenye kioo unajiona wewe ni mrembo sana kupita mwanzo ulivyokuwa. Unakuwa na urembo ambao haukuwa nao toka mwanzo. Kwa hiyo unaanza kumletea dharau mume wako, unaanza kumletea dharau mchumba wako. Dalili tatu ambazo zinatambulisha kwamba hizo nywele ambazo uko nazo sio za kawaida. Namba moja, kichwa kuuma. Yaani ukishasuka tu hizo nywele ama ukishavaa tu hilo wigi, kichwa kinagonga balaa, kichwa kinauma, sio mchezo. Ujue hizo nywele sio za kawaida. Vua haraka iwezekanavyo na uzitupe. Dalili namba mbili, kuwa mkali. Yaani unakuwa mkali tu, kitu kidogo unawaka, kitu kidogo unakuwa mkali. Hizo nywele ambazo uko nazo sio nzuri, sio sahihi. Dalili namba tatu, unakuwa haujisikii sawa. Hauna msiba, haujaachwa, haujapigwa, haujasemwa vibaya, haujatukanwa, lakini unakuwa kama vile haujisikii sawa, yani unakuwa hauna raha, hauna furaha, lakini haujakwaruzwa na mtu yoyote wala hujafanywa chochote. Lakini hizo nywele ukiwa nazo tu unakuwa haujisikii kuwa niko sawa. Yaani unajisikia vibaya vibaya. Hizo nywele sio za kawaida. Guys, nawapenda sana, msisahau kulike, kushare na comment. Ogopeni wanawake wenye vipini puani na wanawake ambao wanapenda kuhangaika na miili kuliko maisha. Mwanaume yoyote ambaye anamiliki mwanamke ambaye anahangaika na mwili kuliko maisha hawezi kufika popote, na kila siku itakuwa ni ugomvi, matukano, ni fujo. Enda kaangalia mwanamke ambaye yuko tu, yani hathamini sana kuwa na mikucha, hathamini sana kuwa na wigi, sijui kusuka. Huyo mwanamke ndo anayetulia kwenye ndoa. Hawa ambao, oh, mume wangu limetoka lile jipya, oh, mara sijui nataka nikasuke, umekuja sijui usukaji wa aina gani. Hao hawawezi kutulia kwenye ndoa. Na hata wakiwa kwenye ndoa, kwa asilimia kubwa wanaleta watoto ambao sio wa waume zao. Cheni umalaya.